Sijui. Baby, nimekununulia zawadi ya shanga.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Baby, mimi napenda mwanaume awe anavaa shanga. Kwangu mimi ni furaha. Napenda ila sijui kwa nini, ila napenda tu mwanaume akivaa shanga mimi na enjoy. Kwanza kiuno chake kinakuwa laini. Alafu mimi hisia zangu zinakuwa karibu. Ndio maana nikakununulia zawadi za shanga baby.
Yaani mimi nivae shanga?
Na ulivyo mweusi baby, utapendeza. Si unaona shanga zinang'aa hivi.
Yaani hiki ni kizazi cha nyoka hiki. Mjue nyinyi watoto 2000 nyinyi mmechanganyikiwa sana maisha nyinyi. Sijui mna matatizo gani sijui. Yaani mimi nivae shanga. Huoni kama unanitusi? Huoni kama unanidhalilisha? Yaani hauogopi hata kuniambia? Jamani, ndio tunawapenda. Lakini basi kweni na adabu basi mara moja moja. Hebu naomba nisikize vizuri. Kukupa nafasi kwenye moyo wangu haina maana uniendeshe vile unavyotaka wewe. Yaani kitu hata kama kina heshima unataka ukilete kwangu kwa sababu nimekupenda. Sina maana hiyo. Sawa? Kama utashindwa kujichunga na kuchunga upendo wangu, nitakuacha hapo hapo ulipo, nitahamisha kambi. Mimi sio zoba mapenzi. Na hizo shanga ni kwa ajili ya wanawake na sio wanaume. Hebu acha, toa pumbavu wako. Sikia. Mimi leo nipo hapa. Sikia. Mimi leo nipo sana hapa. Sawa? Hebu kaangalie kama samaki hivi. Maana leo na hamu ya kula shombo kidogo. Naweza nikalala hapa baadaye. Sawa?
Ujue umeniharibia ndoa yangu. Ulikuwa na maana gani kuniweka love bite? Wakati unajua fika mimi ni mke wa mtu. Unajua kila kitu kunihusu mimi. Au ulitaka nifukuzwe, nipigwe, niachwe? Nini maana yako hasa?
Hiyo love bite ambayo naiona hapo shingoni, hata mimi sikumbuki niliiweka weka vipi. Nahisi ni katika kuchanganyikiwa na penzi lako, katika kudata na penzi lako, nikajikuta nimesha kutoa love bite. Lakini sikutarajia kabisa. Nilikuwa naomba unisamehe sana mamtu.
Samahani? Samahani mimi itanisaidia nini kwa sasa? Unajua ni mangapi nayopitia ndani ya nyumba yangu sasa hivi?
Sasa hizi shemeji.
Salama shemeji, za kwako?
Ah, safi tu. Vipi mchungaji nimemkuta?
Mchungaji ametoka. Kwanza nilijua mpo wote.
Ah, hapana, siko naye. Vipi lakini kwema?
Kwema shemeji.
Ah, okay. Basi sawa, akija basi tutamwambia kama nilikuja.
Ah, hamna shida shemeji.
Sawa sawa.
Ah.
Haya kweli.
Haya.
Kuliko na wewe tena?
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Tena kufanya nini?
Nisikilize Nyota, nikwambie kitu. Mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia. Sio siri. Nimeshindwa kabisa kuvumilia. Sawa? Nimeshindwa kabisa kukuacha. Nimeshindwa. Sawa? Mimi nakupenda afu isitoshe Nyota. Vile vitu ambavyo unavyonipaga tukiwa faraga, tukiwa ndani.
Nikikaa hivi mwenyewe na tafakari vinanijia akilini kwamba huenda pengine saizi anapewa mtu mwingine. Sawa, vinanishinda nguvu Nyota, utamu wangu ataula nani? Na waza kwamba namwachia nani huo utamu? Nyota, mimi nakupenda, nimeshindwa kabisa kuvumilia. Sio siri, nimeshindwa kuvumilia. Na kwa namna kama hii mimi utanikosa kabisa. Inapoelekea utanipoteza kabisa kwenye hii dunia. Sio siri, nakwambia ukweli Nyota.
Ah, kwa hiyo huwezi kuishi bila mimi?
Ndio.
Okay, nimekuelewa. Nikipata muda nitakucheki.
Sawa, uniambie ni lini hata niwe napata moyo kwamba nikitulia najua siku fulani Nyota atanipigia.
Nasikia inakubidi tu uzoee.
Mbona kama unanichanganya?
Nenda.
Yaani unamaanisha
Nenda.
Na umbea wa moto. Yaani wa moto.
Hivyo ndio vitu ninavyotaka mimi. Niambie mume wangu.
Wewe ukiwa na umbea unakaa kimya, hata unijishirikishi. Mimi nikiwa na umbea wangu na kushirikisha kama mke wangu.
Mume wangu bana, jana umbea wa Mashabani jana si nimekuletea hapa tena nikakuletea ya moto moto, naye niambie bwana.
Hivi ninavyokuambia hivi. Mchungaji kasalitiwa na mkewe. Yaani hivi ninavyokuambia ndoa ya mchungaji muda wote inavunjika.
Kuna nini tena?
Yaani yule mwanamke nilivyokuwa namuamini kweli kafanya ule upuuzi. Mke wangu, nisikilize kitu kimoja ninachokwambia. Tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii ukienda sokoni tu tuko wote.
Allah.
Ukienda kununua mkaa tuko wote. Naogopa sije akatokea kama aliyomkuta mchungaji.
Kweli kali ya mwaka. Watu wamepita hadi na mke wa mchungaji.
Jesus, Jesus. You know too much.
Mbona umenitoa mkuku mkuku kule? Uona mwanaume ndani eh?
Nilikwambia mimi na mgeni na mangu mkubwa ameshakuja.
Ah. Nilijua una mwanaume ndani kwa sababu hata jinsi ambavyo umekuja kuniacha acha kwenye misingi ambayo sijaelewa kabisa. Lakini mama mkubwa.
Bwana niambie umenitia nini?
Sasa nimeongea na mchungaji kuhusu swala lile la mimi na wewe. Unajua mimi sijalizika kabisa mimi na wewe kuachana. Swala la kuachana mimi sijalizika kabisa. Ina maana nimemfuata mchungaji. Maana yangu kubwa ni kwamba tusuluhishe mimi na wewe, tuweke sawa, tuwe pamoja. Nyota.
Mchungaji?
Nimeongea na mchungaji.
Wewe, kwani mchungaji anajua mimi tuna mahusiano?
Hapana, hapana, mchungaji afahamu. Na hata wewe mwenyewe hakujui kabisa. Labda akikuona, unajua mtu kidole? Kwamba akikuona anaweza kukujua ila hakufahamu. Kwa tutaenda.
Takupigia.
Ah, basi sawa, na nitarajie leo simu, si ndio?
Takupigia wewe, nenda bwana.
Ah, sawa mpenzi wangu, nakupenda ujue.
Nenda bwana. Ah.
Mume wangu, mimi nimechoka. Nimechoka mume wangu kila siku hivi. Yaani kama leo mume wangu. Yaani bora hata siku zote ilikuwa kidogo afadhali. Aya leo mume wangu ona jamani, mimi nimechoka.
Sema kimeumana.
Wewe mwanamke, wewe. Nitakung'oa meno yako sasa hivi hayo. Sitaki kusikia hizo kelele zako. Nilishakwambia tangu awali.
Sitaki mbwembwe. Leo umeweka nini? Umerudia yale yale ya mbwembwe. Ukiweka mbwembwe unanitoa mchezoni. Na ukishanitoa mchezoni unadhani kinachoendelea? Lazima tusubiri mechi ipangwe siku nyingine.
Sasa maisha haya mpaka lini jamani?
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi kwa nini kila siku nalalamika wewe tu? Sehemu nyingine nikienda, hiyo hiyo dakika moja unalalamika wewe, watu wananisifia, watu wanasema mimi kazi naiweza, yani niko vizuri. Kwa nini kwako unakuwa unalalamika?
Ukiwa sehemu nyingine?
Eh.
Kwa hiyo ina maana mume wangu ananicheat, si ndio?
Yaani mke wangu, namaanisha nikiwa kwenye ndoto ndio vinanitokea vitu kama hivyo yani, lakini nikiwa ndotoni ndio navipata hisia kama hizo. Sio kama nakucheat. Naomba hilo unielewe. Ila labda nikwambie kitu kimoja, acha mbwembwe ili ufaidi.
Mchungaji hayupo, karibu.
Sasa tulikuwa tuna changamoto kidogo na nilishakuwa nimeongea na mchungaji hapo mwanzo. Akaniambia nije na mwenzangu hapa ili kuna jambo kidogo tuliweke sawa. Naweza tu nikakwambia tu hata wewe.
Hamna shida.
Sasa huyu mimi ni mpenzi wangu, sawa, na tunapendana sana, sawa, namjali, ananijali, na jinsi unavyoniona mimi ni mtoto wa kiume lakini napambana kwa ajili yake yeye apendeze jinsi kama unavyomuona, unaona. Lakini sasa imetokea tu sintofahamu ghafla tu amekuja na niambia, oh, tuachane mimi na wewe basi. Sasa binafsi mimi kama binadamu nikahisi labda pengine inaweza ikawa ni hitilafu labda hata ya mapepo na nini. Nikasema ngoja niongee na mchungaji, anaweza hata akatusaidia hata msaada wa kimaombi. Tukakaa sawa mimi na mwenzangu tukaelewana.
Mdogo wangu, naomba nikuulize swali. Huyu kaka una chembechembe yoyote ya upendo kwake?
Mama mchungaji, hata nisikudanganye. Mimi kaka hata simpendi. Mimi ni kama treni, nikishaanza safari sirudi nyuma. Na siwezi tapika matapishi yangu mwenyewe alafu nialambe.
Kakaangu, naomba nikushauri kitu. Yaani huyu dada anaonekana haupo kabisa kwenye moyo wake. Kwa hiyo ni bora tu ungeanza maisha yako mengine. Lakini kama utaamua kung'ang'ania sawa, kama utaamua kuteseka ni wewe mwenyewe. Ila naona wewe mwenyewe unaona.
Nyota, ina maana unamaanisha? Sawa sawa dada, nimekuelewa. Asante.
Karibu.
Mama mchungaji, we ni mrembo sana. Yaani ni mzuri. Unavaa unapendeza na kamwili kako kwako na hiyo rangi. Yaani mimi natamani nikiwa mkubwa kama wewe.
Allah!
Nipendeze kama hivyo hivyo.
Asante. Hata wewe pia mdogo wangu ni mrembo. Ukiangalia huo mguu, yaani mrembo zaidi. Karibu.
Baby, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa hivi?
Baby, nilipita kwa mama mdogo mara moja kumjulia hali. Mama mdogo anaumwa. Kwa hiyo ikabidi nimsaidie usafi, kuosha vyombo, kufagia uwanja na kuteka maji. Ndio maana nimechelewa baby.
Pole sana. Vipi, anaendeleaje?
Yuko poa.
Pole. Mimi nilikuwa najiandaa, nilikuwa nataka nitoke kidogo, sawa? Lakini baadaye naweza nikarudi. Manake hii wiki yote acha nibaki kwako tu. Si nimekwambia kama siko sawa. Na wewe ndo faraja yangu, si unajua? Cheupe. Baki salama. Nakupenda.
Penda pia.
Okay, bye.
Mume wangu toka jana alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Mbaya zaidi hajaniachia hata hela ya kula. Jana kaniachia kipigo kimoja kitakatifu. Hivi Yoya, ni mapenzi gani haya ya kulambana lambana kama nyoka?
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo mamtu? Na unajua fika kabisa huba ambalo ulinipa lilinikolea, nilipatwa na uchizi. Ningefanya nini na kujizuia nilishindwa kwa muda ule. Naomba unisamehe tu mamtu, tufanye maisha, mambo mengine yapate kuendelea.
Eti nisamee. Hiyo samani yako mimi itanisaidia nini? Au hiyo samani yako, yani sijui hata niongee vipi unielewe Yoya. Unajua ni mangapi mimi ninayopitia? Unajua nateseka vipi kwenye ndoa yangu sasa hivi? Eh? Yaani kirahisi tu eti samahani. Hebu ondoka bwana.
Yaani huyu mwanamke ameshanigeuza kama tishu, akinitumia ananitupa. Sawa, haina noma. Mchungaji, mbona hauzungumzi chochote?
Hivi uliwahi kusalitiwa na mwanamke unayempenda? Unafahamu maumivu ya usaliti? Unaweza ukaniambia maumivu ya usaliti yanafananaje?
Mchungaji.
Imagine una kidonda. Alafu mtu anakuja anachukua mti anachoma kwenye kile kidonda. Maumivu utakayoyapata pale ndio maumivu anayapata mtu aliyesalitiwa na mpenzi wake.
Kweli nauma hiyo mchungaji. Kweli.
Ndio maana watu wanauana na wengine wanatiana uchizi kwa sababu ya mapenzi na usaliti. Yoya, hivi kwa mfano wewe unagundua kwamba Sopa anatembea na mpenzi wako, ungechukua uamuzi gani?
Kivipi yani mchungaji?
Halo? Naam.
Hii ina maana ameshajua kuwa mimi ndiye.
Mambo.
Safi, karibu.
Asante, nana upo.
Leo mboga nimepiga dawa. Labda kesho.
Basi mimi nilikuwa na shida na mboga basi.
Una shida gani?
Wala sina shida na mboga. Nilikuwa na shida na wewe.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Milele amina.
Pole sana mchungaji.
Pole ya nini?
Wewe umesalitiwa na mkeo? Mchungaji, nimekuja pale kwako, nimemkuta mkeo shingo nzima hii ina love bite huku mote humu. Nikajua huyu jamaa alokuwa naye ni vampire. Mbona amemng'ofua ng'ofua mote humu? Mchungaji, maumivu ya usaliti yanauma sana. Tena sana. Mkeo mimi najua anakupenda, ila shetani tu amempitia. Mtenda akitendewa, uwisi ameonewa.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Asante sana bwana. Maana wenzako mimi muda mrefu.
Ndio maana nikashangaa, yani machachari, shida nini?
Ndio hivyo bwana. Mimi mume wangu mara nyingi gari lake huwaga halifiki mwisho. Akilizika tu yeye, basi mimi ananiacha kama nilivyo.
Usiniambie.
Ndio hivyo.
Amalizi mchezo vizuri.
Eti anasema hataki mbwembwe.
Yaani kwa mtoto mzuri kama wewe hata kimbwembwe. Mbwembwe hizi ulizonionyesha mimi hapa. I say sasa nisikilize kitu kimoja. Hapa naona siko vizuri sana leo ila ningekuwa nipo vizuri ningekupa hata kazawadi kidogo.
Ah, wewe hata usijali.
Kweli. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yeye sasa hataki mbwembwe. Hataki mbwembwe kabisa. Na wewe mbwembwe unazitaka. Mimi mwenyewe mbwembwe nazitaka vile vile. Kwa hiyo ukiona vile mchezo uko sawa nini hujaelewa leo, mimi nipo, nitafute, nipo muda wowote. Muda wowote mbwembwe mimi nazitaka.
Aya basi, bye.
Mume wangu karibu.
Asante.
Mume wangu, mbona jana hukulala nyumbani?
Nilienda kumtafuta mtu ambaye anampagawisha mke wangu. Vipi nilipoondoka? Hakuja. Hakupiga simu. Kama ukimuona au kama akikupigia simu, mwambie amejua kunichanganya. Amenichanganya sana.
Mke wangu, kwa nini natumia nguvu nyingi sana kukubembeleza juu hili swala? Manake tangu jana usiku nakubembeleza tu. Alafu isitoshe umenipiga kibao cha huku. Unajua niliumia. Sema nilikuwa sijakwambia tu. Na leo cha kushangaza nakwambia nenda kajiandae. Mwenzangu huna hata habari. Na ndo kwanza umejilaza tu kama unasoma gazeti yani. Yaani hata ujali yani. Kwamba mimi nahitaji nini kwa muda huu? Si ndio manake?
Mimi ni kama kuku, ninapotaka jambo langu ni hapo hapo, sio lazima unizungurushe we.
Allah.
Sikiza nikwambie ukweli mume wangu. Maana mimi mwenyewe nimechoka. Kama mbwai na iwe mbwai, liwalo tu na liwe hapa.
Una maana gani yani?
Inaonekana wewe ni mroho sana. Ila ukipewa chakula kula huwezi. Unalambalamba tu na kukiacha. Na unavyokiachaga hicho chakula, unajua mimi unaniachaga katika hali gani? Hujui kama unanitega kwenye majaribu gani?
Allah.
Eh? Na nikikwambia humu ndani unaniambia oh, wewe unaongeza mbwembwe. Tatizo lako wewe mbwembwe. Na kila nikijaribu kukuambia unisaidie, unaishia kunifokea tu na kuniambia mimi mtu wa mbwembwe. Sasa ina haja gani kukupa kichakula ukile? Eh? Si bora tu nikunyime. Sasa nisikize nikwambie mume wangu. Dhambi nyingine zinaepukika. Na kuanzia leo chakula sikupi.
Kuishi na mwanamke mweupe ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule. Hautoweza kuilinda yote, lazima italiwa tu.
Allah.
Mume wangu, mbona wewe umeshanifanyia maovu mengi sana na nimesamehe, tunaishi tu vizuri. Wewe kosa moja tu unashindwa kunisamehe.
Mimi naumia kwa sababu nakuhudumia. Napambana kuhakikisha mke wangu unakula. Napambana kuhakikisha mke wangu unaishi vizuri tena kisasa. Hebu niambie, huyu ambaye wewe umempa utamu na akakutoa malafu baiti kibao, akuongezea matatizo kwenye ndoa yako, yeye amekupa nini? Na kuuliza wewe, amekupa nini? Hamna eh? Hamna. Hawezi kupa chochote. Haya, niambie, nini kimekufanya unisaliti au mimi sikuridhishi?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe. Ndio maana Biblia ilituambia wanawake ishi nao kwa akili na maarifa. Mimi mpumbavu nimekosa maarifa.
Oye wewe, we mlamba lipsi, emsogea hapa. Oya, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Sawa? Yaani sisi tunapanda, wewe unakuja kuvuna. Si ndio manake? Kwa sababu usimuone mwanamke anapendeza tu yule. Yule anagharamiwa, yule anakula vizuri, yule anavaa vizuri. Usione kwa sababu futa futa guu guu ukaona na mtu, lile futa ndo limekuchanganya. Si ndio? Kwa hiyo lile futa ndo limekuchanganya. Sasa wewe nataka uwe fundisho kwa vijana wote hapa mtaani. Mimi leo nakuua wewe. Leo nakuvunja kiuno. Wabwege wewe, kawape taarifa vijana wote ambao hawajaoa. Wakae mbali na wake za watu.
Mume wangu, ungeingia bafuni ukaoga, maana naona unanuka jasho.
Inanuka jasho. Kunuka jasho na kunuka uzinzi, kipi bora?
Mimi mwanaume napambana, natoka nahangaika, familia yangu ile, mke wangu uvae upendeze, unoge. Lakini mke wangu yeye analala anaamka, alafu ananuka uzinzi, anawaza uzinzi. Yupi bora hapo? Maandiko yanasema ikimbieni zinaa na wala usiikaribie. Lakini wewe umeikimbilia zinaa, ukaifanya zinaa na marafubaiti mkote humu kibao kama ushahidi kwamba Mungu mimi sikuogopi, Yesu wewe si chochote kwangu, nitafanya lolote kwa dunia yako. Ndio ulichokifanya. Sasa hivi ikipigwa parapanda, wewe utakuwa na Yesu kweli au utakuwa na shetani? Enyi Wagalatia, ni nani aliyowaroga? Nani? Nani kawaroga? Eh?
Bora nimekutana na wewe sister. Yaani wewe umetoka umeenda kumwambia mume wako kwamba unatembea na mimi. Wewe umesha kutembea na mimi? Yaani mnapigana huko wenyewe, mnafumaniana kwenye mishe zenu za kijinga. Alafu unakuja kunisingizia mimi unatembea na mimi. Mimi nilisha kuvuliana nguo sehemu yoyote.
Wewe maneno kakwambia nani? Nimesema lini? Saa ngapi?
Kwa hiyo inamaanisha ninachokiongea mimi sikielewi, si ndivyo?
Nimekufumania. Nilivyokupiga ukanikimbia, ukaona umenogewa. Sasa leo nakupiga na kuua kwa sababu ushahidi nao. Si nimekuta na mke wangu hapa. Leo nakuua hadharani, watu wanakuona. Nakuua, mke wangu anakuona, na mke wangu ndio atakuwa shahidi. Using'oe meno bwana, using'oe meno. Bwana. Sirudi tena. Sirudi tena brother, nimekoma. Na yule mwanamke mimi nakuachia mali yako.
Mume wangu, pole.
Pole. Pole ya nini? Pole kampe yule basha yako. Wewe unajua nilichokifanya wakati umeondoka? Nilimtia ngumi moja ya chembe yule jamaa. Na hisi uko ulipo anatapika damu. Safari ya wapi hiyo?
Haya, mimi natua hapo sokoni mara moja. Wala sichelewi kurudi.
Sawa. Ila uwahi kurudi basi. Unibandikie maji ya moto, maike hapa kwenye mshipa ateli huu. Nilidondoka hapa kwenye jiwe hapa. Kwa hiyo mshipa uko sawa huu. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa?
Najua kwa wewe uko ndani unanisikia vizuri tu. Najua, ila nisikize kitu kimoja. Umeniacha muda mchache tu, muda mchache tu, cheki nimekonda, nimeisha mimi kama mgonjwa wa TB. Na najua humo ndani wewe hutaki kunifungulia kwa nini? Nani? Mimi najua humo ndani wewe una mwanaume. Lakini mimi inaniuma bwana, mimi nakupenda bwana. Nyota, mimi bado nakupenda mwenzako. Eh? Ila umesikia wewe nani? Mimi sijui jina lako, lakini mimi mwanaume kama wewe mwanangu. Mimi kama wewe. Umeona jinsi ninavyolia na wewe utakuja kulia hivyo hivyo. Ila mimi nampenda na simuachi. Mimi nampenda nani? Nyota. Mimi nakupenda bwana. Mimi nakupenda, wewe kukuacha siwezi bwana. Hebu nihurumie basi hata kidogo mpenzi wangu. Mbona nimefanya kila kitu kwa ajili yako? Sema fresh Nyota.
Mbona umekaa chooni?
Natafuta faraja. Naitafuta amani ya moyo ambayo imekwisha potea kwenye moyo wangu.
Mume wangu, nilikuwa naomba hela niende sokoni nikanunue vitu vya kupika. Maana si unajua toka jana sijala. Hivyo nilikuwa naomba hela.
Unataka hela ya kula? Nenda kaombe Malavubaiti akupe. Manake yeye amekula tunda ambalo mimi nimelipalilia na kulilinda vya kutosha. Sasa kwa kuwa amekula tunda, mwambie tena yeye akupe pesa ukale, linoge lipendeze na mimi nilirudie. Hapo vipi?
Inaonekana yule mwanamke unampenda sana eh? Na usikute yeye anatawazo na wewe. Pengine unapiga makelele pale mlangoni, yeye yuko ndani na mwanaume mwingine. Si unajua yule ni binti mdogo. Usikute anapenda vijana kwa mablazameni. Wewe mwenzangu naye bwana shamba anakuacha hapo hapo. Kwani mimi sitoshi? Au anakupa kitu gani ambacho mimi siwezi kukugea?
Watoto wa mjini wanasema kila mtu na vitu vyake. Kuna mtu vitu vyake vyeupe, mwingine vitu vyake vyeusi, mwingine vitu vyake vifupi, mwingine. Mimi binafsi yangu nisiende mbali, yule mwanamke amenichanganya kwa rangi yake. Weupe fulani, weupe wenye joto lililoenea kila sehemu. Sio unakutana na wanawake wamejichubua, unakuta mweupe lakini joto limepungua kabisa. Joto limeenea, mtoto ni mweupe, joto limeenea. Ndio kinachonichanganya, kinaniumiza mimi kichwa. Lakini sio kwamba eti kuna tofauti kati ya wewe na yeye, hapana. Unajua umenichanganya ulivyokuja kunitoa pale. Nilitaka nijue mwisho wake ni nini. Mimi nampenda bwana.
Yaani yule kijana yule, kama ningekuwa legelege saizi ashaniua, niko mochwari. Na yule anaonekana kabisa yule alizamilia yule kuniua yule.
Pole bwana mume wangu.
Yaani mke wangu muda wote unazurura tu yani. Na mimi pale nimeshakwambia kabisa, wahi kurudi uniwekee maji ya moto ili nikande shingo. Kwa hiyo umetoka kwa bwana wako, si ndio? Umetoka kumpongeza kwa kile kipigo ulichonipiga, si ndio?
Aftoshi. Mimi nilishakukatalia kabisa na nikakwambia yule mimi sio bwana wangu.
Haina shida. Unadhani ugomvi umeisha? Huo ugomvi hujaisha. Mimi nitamkamata yule. Tuache yote, njoo nisaidie basi, njoo nikande kidogo mke wangu.
Ila unavyojifanya mbabe kwenda kugombana na watu na nguvu una, ipo siku atakupiga wakuue. Shauri zako.
Ngoja ngoja sasa nikuelekeze sasa. Umeona hapa? Hapa ndo kwenye maumivu hapa hapa. Hapa.
Utakusaidia afu unaleta gubu.
Umefuata nini nyumbani kwangu na kwa nini umeingia bila hodi?
Ndio, kwa sababu nilikuwa nakupigia simu haupokei. Nikajua utakuwa na mtu tu ndani huko.
Nipokee simu yangu kama wewe nani?
Nyota, yaani wewe unaniuliza mimi hivyo? Sikia nikwambie Nyota, wewe ni mpenzi wangu, sawa? Na jambo la mimi kukuacha hilo haliwezekani Nyota. Siwezi kukuacha kwa sababu nimejaribu, nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa. Na hata ikitokea mtu akaniambia chagua kufa na kuachana na Nyota, bora kufa kuliko kuachana na wewe.
Kwa hiyo bora kufa kuliko achana na mimi, si ndio?
Ndio.
Bora kufa eh?
Ana bahati. Na ningemkuta mwanaume humu ndani, ningemkatakata mapanga, ningemgeuza kitoweo. Safari hii nimeamua.
Ina maana huyu mwanamke ameamua kumwambia mumewe kila kitu. Ina maana ameamua kuniunguza. Sasa nitaishije?
Mambo Yoya.
Kwa nini umeamua kumwambia mume wako kila kitu kuhusu mimi?
Kivipi yani?
Nakumbuka mara ya mwisho mume wako ameniita tena ili kuthibitisha kama anafahamu, akaniuliza, je, ingekutokea wewe ungefanyaje? Swali langu kwako, kwa nini umeamua kumwambia mume wako?
Mume wangu anajua kwamba nimemsaliti, ila hajui nimemsaliti na nani. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba nimemwambia nashindwa kukuelewa. Na nina uhakika hajui chochote, kwa sababu angekuwa anajua ni lazima angeniuliza. Labda wasiwasi wako tu. Baby, hebu fanya mpango basi mimi nile, maana nina njaa.
Dogo leo umejichanganya leo. Na mimi niko natafuta watu kama nyinyi. Mwezi ulioisha mmenibia kila kitu ndani. Mmenibia TV, mmenibia godoro, kitanda, mpaka nguo zangu za sikukuu umechukua. Sasa wewe umejichanganya. Nataka uwe mfano kwa watu wengine huko kwenu.
Nyota, hongera sana.
Ongela ya nini?
Nyota, wewe ni mjamzito.
Na nini?
Una ujauzito. Hongera kwako na kwa mwenzako pia. Kwa sababu gani Nyota? Kipindi hiki kupata mtoto ni kigumu sana. Yaani watu wanahangaika kaskazini, mashariki, magharibi, lengo kushika ujauzito tu. Lakini kwako imekuwa baraka naona. Mbona kama haujafurahia? Haupendi kuitwa mama?
Haina shida. Ila naomba kuna kitu nataka unisaidie.
Baby, unapokwenda utachelewa kurudi?
Hapana, sidhani kama nitazidisha dakika 10 au 15.
Maana kuna kazi nataka uje kuifanya kwenye mwili wangu.
Allah.
Si unajua toka nitoke hapa nyumbani kule hamna chochote. Mume wangu mwenyewe amenikasirikia, kwa hiyo huko ndani ni minuno tu.
Kumbe umemisi show. Ungeniambia tu kama ni hivyo. Sema mama mtu, shida yako ni kwamba haunipi credit zangu, na unaona kabisa ninavyokuwa najituma, ninavyokuwa napambana, lakini mwisho wa siku unipi credit zangu. Alafu unakuja muda kama huo umenimiss, unashindwa kuniambia. Niambie tu mama mtu kama umenimiss.
Hebu acha maneno yako bwana. Nenda basi, ila usichelewe.
Okay, najitahidi niwahi.
Sawa, nakusubiri.
Okay, nakupenda.
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay.
Nyenyekeza kwa Mungu wake ili apate kusamehewa madhambi yake. Sasa namna mnavyovaa nyinyi wadada kwa kipindi hiki kidogo, basi mjitahidi kujificha ficha ya maumbo yenu. Manake Mungu amekupa nundu, sio muda wote ulionyeshe tu, kuna muda mwingine unalificha. Sawa? Kama hauna nguo ya kuficha basi tafuta tadela, vaa. Vaa, ni mwezi mmoja tu. Sawa? Mungu yupo, anaona kila kitu. Amen.
Sawa mchungaji, nimekuelewa. Hakuna shida.
Mchungaji, unaona mwendo wake unaotembea ule? Unaona? Unaona kama vile?
Ndugu yangu, inaonekana wewe imani yako ni ya kuungaunga kama mizizi ya minazi, haijakamilika. Sawa? Saumu ni wewe kuwa tayari na chochote. Hata kama ukiona chakula pale usile. Ukiona mwanamke amepita sema tu astaghfirullah, astaghfirullah. Imani yako inakuwa imekamilika. Lakini wewe hata ikanzu uliyovaa hii ni kwa ajili ya kufanyaje? Kutupia jioni. Lakini imani yako haba. Amen. Safari njema. Sawa sawa.
Hello. Tayari nishafika hospitali. Sawa baby, fanya haraka. Aya, poa.
Lasi! Lasi! Sijui ameenda wapi huyu. Ah! Maana leo alikuwa na umuhimu sana kwangu. Na hata si mwenyewe apokee. Itakuwa ameenda wapi? Yaani huyu hatulii, yani hatulii. Na usikute kenda huko anakwenda kulia na asikilizwi. He Mungu wangu.
Sasa hizi dokta.
Salama sana. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kakaangu kwa sababu naona kipenzi chako kina ujauzito wa wiki 2. Sasa nikaona nikupe hongera hizi kwa sababu kakaangu kupata ujauzito sasa hivi ni kitu kigumu sana. Hususani kwa umri wetu sisi. Vijana wengi sasa hivi mpaka wanabusti kakaangu. Sindano nyingi, imefika hatua wanaenda huku mashariki, magharibi, yani watu wanapiga ndele ili tu waweze kupata ujauzito wa penzi wao. Lakini kwako imekuwa ni nyepesi. Ni baraka kubwa sana kwa Mungu hiyo.
Na kuna cha ziada chochote?
Ikitokea changamoto yoyote ya kiafya kwenye mwili wake, Basi ni vyema mrudi hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi.
Sawa dokta, hamna shida. Vipi kuhusu bili?
Bili nishalipa mpenzi wangu.
Hela umepata wapi?
Hilo uliniachia jana baby.
Ah, oh. Sawa. Hamna taabu. Dokta, asante sana.
Ndio. Karibuni sana.
Okay, sawa.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Ah, sweetheart. Nimesahau namba ya dokta. Ngoja nikachukua simu mara moja, sawa?
Aya sawa.
Nakuja.
Dokta, mbona kama mmenisusa? Mbona kama mmeniacha kule, mmenitelekeza? Hamnipatii matibabu yoyote daktari.
Nilishakwambia wapigie simu ndugu zako waje walipe gharama, matibabu yaendelee. Tatizo liko wapi sasa hapa? Au unanipa tu lawama za bure?
Dokta, hebu mnisaidie basi, naumia, nikipona nitalipa.
Nikwambie kitu ndugu yangu, hii hospitali sio ya kwangu, sawa? Na utaratibu wetu hapa hospitali huwezi kupatiwa matibabu bila ya kulipia. Sijui umeelewa vizuri?
Ah, dokta. Endeleeni kumtibia tu huyo. Gharama zote mimi nitalipa.
Ah, mchungaji.
Naam, mtumishi.
Baby, samahani, naomba tuelekee nyumbani. Kama vile tumbo inanisumbua, nende nikapumzike.
Anapumzika eh? Okay, sawa, hamna shida.
Baby, huyu ndio shemeji yako.
Ah, sawa. Sasa hizi tena.
Salama, karibu.
Asante sana.
Rafiki yangu, mbona kama uko sawa?
Baby, mimi naona hii mimba nitoe.
Allah.
Maana sielewi. Kumbuka wewe ni mme wa mtu. Mimi ni mchepuko. Siku ukiniacha itakuwaje?
He, Nyota, haya mambo mbona ya kukaa na kuzungumza yakaisha? Ujue mtoto ni baraka eh? Hmm? Hakuna kutoa mimba. Yaani kama hiyo bahati ningeipata mimi, sijui unanielewa? Ningeshikilia hapa. Hata kama ni mume wa mtu, unaishi naye tu vizuri, mnalea huyo mtoto. Nyota, hebu tumia fursa kama jina lako. Umepata mtu wa maana sana. Mimi niwaache jamani, nipo nje hapo.
Aya, sawa.
Nyota mpenzi wangu, wewe ndio furaha yangu, wewe ndio ndoto yangu kipenzi. Alafu Mungu ameleta bahati, umepata mimba, manake furaha inaenda kuongezeka sasa. Acha nikwambie siri yangu. Nimekaa na mke wangu mwaka wa 3, hajawahi kutema mate wala hajawahi kuniambia kama ana mimba. Pia nimezunguka zunguka huko, hakuna hata mmoja aliniambia kama ana mimba.
Kwako imekuwa kama bahati tu. Eh? Hebu tazama sasa. Wewe umekuwa una mimba. Mchungaji mpaka leo hana mtoto. Maana yake mimi nakwenda kuitwa baba, alafu wewe ndio unakuwa mama sasa. Hebu itazame vizuri nyota. Nipe heshima katika hii dunia. Nipe mabawa, mimi nitembee, niruke, nitambe kwa watu. Naitwa baba fulani na wewe ndio mama fulani. Nitakupa heshima kubwa sana. Hata mke wangu sijawahi kumpa heshima kama hiyo. Nitakuthamini kuliko hata navyoyathamini maisha yangu. Kama utanizalia mtoto, maisha yangu yote nayahamishia kwako. Umenielewa?
Acha niendelee kufikiria.
Love bite? Mungu wangu, hii si love bite.
Shemeji, umependeza.
Asante sana. Hata wewe pia umependeza. Samahani, nilikuwa na shida ya namba yako. Baadaye nikutafute. Nishajipigia, kwa hiyo acha tu, sijali.
Asante, karibu.
Haya.
Okay.
Love bite? Mungu wangu, hii si love bite. Hivi huyu mwanaume ananitakia nini mimi? Yaani anawezaje kunitoa love bite na najua mimi ni mke wa mtu? Au anataka kuniharibia ndoa yangu?
Allah.
Mungu, mimi nitaendaje nyumbani sasa hivi? Hivi huyu jamaa ni mshenzi eh? Mungu wangu. Yoya! Ni kwa nini umeniweka love bite? Yaani umenitoa love bite kwa mara nyingine? Hii ni nini Yoya? Hii ni nini nakuuliza? Unataka kuniharibia ndoa yangu au?
Nisikilize switi.
Nikusikilize nini? Wewe una lengo gani na mimi wewe mwanaume? Wewe mjinga mshenzi eh? Yaani unanitoa love bite?
Nisikilize switi. Ujue mapenzi ni uchizi. Na chizi anaweza kafanya kitu chochote kile na asijue amefanya fanya vipi hicho kitu. Ndivyo ilivyotokea kwangu. Kama wewe ulivyokuwa hauelewi ni namna gani nimekupa hiyo love bite, mimi pia sielewi namna gani nimefanya mpaka nimekupa hiyo love bite. Utamu wako umenichanganya switi. Nimechanganyikiwa. Nimevurugwa switi.
Eti kwa utamu wako. Utamu gani? Wenye ladha gani? Nanasi? Embe? Au vanila? Yoya, fanya ufanyavyo, ila love bite hapa sitaki kuiona. Sitaki kuiona hii love bite Yoya.
Unakosea bwana switi.
Yoya!
Kwa hiyo Ina maana yule malasta hajui kabisa kama una ujauzito wake?
Hajui na sitaki ajue. Hata hivyo nilivyompigia kelele za wizi, inaonekana alipigwa sana. Yuko hapo juu hospitali.
Ah? Eh. Jamani. Sawa. Kama ndo umeamua hivyo, mimi nakusikiliza wewe tu.
Sawa, natoka mara moja.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji. Amina.
Pole sana.
Asante sana.
Nini kimekukuta? Ni ajali ya pikipiki au gari?
Mchungaji, sio pikipiki wala gari. Ni yule yule mchumba wangu alionifanya mimi nikavaa shanga. Ndio amefanya mpaka mimi leo niko hivi. Mchungaji, nilikuwa nimeenda kwake kwa ajili ya kumwomba msamaha, lakini cha ajabu na kudhihirisha kuwa hanitaki tena, akaniitia kelele za mwizi. Kaja kijana mmoja na miguvu, ni mmoja lakini kama 100, ndo amenipiga kiasi hiki.
Unajua tunapenda duniani kuishi kumsingizia shetani, lakini shetani ni sisi wenyewe ndo mashetani. Huyu mwanamke ni shetani, hatufai kanisani wala msikitini. Mtumishi, pole sana.
Asante sana.
Mtumishi, haya uliyoyapitia ni Mungu ndo anakukumbusha urejee kwake. Uwe mtumishi bora, usali hii kwa lazima, funga. Mungu anawapenda sana watoto wake, ila watoto wametekwa na dunia. Umeelewa mtumishi? Yeah.
Ndiyo mchungaji.
Na kwema.
Kwema kabisa.
Naona ngoja tuendelee vizuri hapa.
Mungu ni mwema kwa kweli. Bili yetu hii. Mama wa.
Bili eh?
Bili yake.
330,000.
Sawa sawa kabisa.
Hamna shida. Kuna huduma ya lipa namba hapa.
Ndiyo mchungaji, tuko nayo.
Basi sawa, twende tukalipe.
Haina shida.
Mtumishi, vipi mchana ukula chakula gani?
Chochote tu mchungaji, chochote nakula.
Sawa, basi ukijisikia chakula chochote kile utamwambia dokta, utakuagizia, utakuwa unakula, mimi nitalipa, hamna shida.
Asante sana mchungaji.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe sana mchungaji.
Amina.
Umenisaidia sana.
Hata usijali. Hii yote ni nguvu ya Mungu.
Hivi nini faida ya umalaya? Badala nipate raha napata karaha. Hii switi imepatwa na nini? Na mbona mume wangu ananipenda tu? Na kama kwenye mapenzi na enjoy, ananiridhisha, sijui nifuata nini?
Mbona unachukulia poa?
Hamna shida. Mjinga mimi. Nimemwacha mume wangu. Sijui hata nilichokifuata nini huko. Mtu mwenyewe nimekwambia nina njaa, umeenda kuniletea miogo. Hamna shida. Mjinga mimi sweet. Yaani sweet najiona nimekuwa mjinga kabisa. Sijui nimelogwa.
Pole. Sikujua kama atakupiga hivyo. Nilijua atakupiga kidogo alafu akuache. Kumbe alikuumiza hivyo. Ila yote uliyataka mwenyewe kuwa king'ang'anizi. Sasa sikia, nimekuja kwa jambo hili, kwa jambo moja. Ukiendelea kunifatafata, kifo kinakuita. Kwa koma kunifatafata. Koma kunifata. Nimemaliza.
Pole shemeji yangu.
Asante.
Unaonekana una maumivu. Hivi unafahamu ni kwa nini kakufanyia hivyo?
Hapana, sifahamu.
Amekufanyia hivyo kwa sababu pale alipo yeye ana mimba. Na hiyo mimba ni ya kwako wewe. Yeye ndio maana anafanya vitu hivyo vyote. Anataka akuweke wewe kando. Ile mimba anataka kumpa mwanaume mwingine, kakuona wewe hauna pesa au jiwezi. Na wewe mwanaume alikuwa naye kidogo anavyo vichenji chenji. Sasa sikiza nikwambie. Pambania damu yako. Yaani nimekuja hapa kukupa tu lasha lasha. Pambania damu yako. Ile mimba ni ya kwako. Sijui unanielewa?
Inawezekanaje?
Usipagawe sasa. Tuliza munkali, sawa? Usipagawe.
Pita, mlango uko wazi.
Mambo.
Poa, umepata nini?
Unamuuliza tajiri amefuata nini kweli? Nimeumisi utamu. Na ndo maana nimekuja. Na leo hii nimepanda dau. Mimi ndo naitwa Pochiwazi. Kazi kidogo, pesa nyingi.
Umekalilishwa eh?
Kivipi yani?
Ani ulimwengu huo mimi nishatoka. Sipo kabisa. Na kwa sasa hivi mimi ni shemeji yako. Kwa sasa hivi mimi ndo mama mchungaji.
Dunia imekuwa chapati sasa. Kila mtu anakula. Dunia imekuwa chapati. Leo hii wewe umekuwa mama mchungaji. Kwa matendo haya unayofanya. Kwa ukaba huu uliokuwa nao. Ah. Huyu mchungaji kweli kashakuwa wa ovyo. Mchungaji sina pale. Pale mchungaji sina. Yaani leo hii mchungaji anaacha kuchunga kondoo yake, kondoo anamchunga yeye. Ah.
Ndio hivyo, kama inakuuma chomoa.
Yaani wewe dada wewe utakuwa mchawi. Mimi nikajua mchungaji labda anakuja anapita. Mchungaji amenasa. Hapo. Hapo kanasa mchungaji.
Toka. Sitaki kusikiza, naomba utoke.
Kwa mimi nikitoka na nyuma anatoka. Anaenda wapi? Kwa Malove Bite. Hakuna sehemu nyingine, ni kwa Malove Bite tu. Haina shida. Taelewana tu. Si ameanza tabia za umalaya? Haina shida. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina mchungaji.
Vipi shingo? Mbona kama kwa kishingo?
Amna mchungaji. Unajua wa vijana hawa muda mwingine wanapenda sana kuleta dharau kwenye wake za watu. Kuna kijana mmoja alikuwa anamtaka mke wangu. Si unajua mke wangu bwana futa futa, guu guu, milindimo ya pwani kama unavyoiona, dogo akammezea mate. Basi mimi sikuuliza ndugu yangu, nilipiga. Funua sana. Sasa kwa bahati mbaya nikadondokea kwenye tiles. Ndo nikaumia maeneo haya.
I say, pole sana. Karibu.
Haya. Sasa kilichonileta hapa na story kubwa sana.
Naam. Sorry. Hello?
Baby mimi nakufa. Baby mimi nakufa, baby tumbo. Baby tumbo inaniuma baby. Baby tumbo.
Toshi. Hebu kwa sababu kanisa mara moja.
Unajua mchungaji, kuna tukio huko limetokea. Hili tukio ni kubwa. Nikiliacha hivi hivi kabla sijakwambia nitakuwa nimekosea mchungaji. Naomba nisikilize hata dakika mbili. Sawa. Kwa hiyo sasa
Hebu sikia. Hebu tutaongea, sawa? Twende. Sweetheart. Pole. Pole sana mpenzi wangu. Nini shida? Anyway, twende basi hospitali.
Tumbo lishapoa.
Asante Mungu. Nini shida?
Baby, mimi naomba mimba tuende tukatoe. Kiumri mimi ni mdogo na sina mazoea na hivyo vitu. Je, ikinitokea usiku na wewe upo huko na mke wako?
Sweetheart. Tafadhali nakuomba. Nakuomba usifikirie swala la kutoa hiyo mimba. Nakuomba sana kipenzi changu. Angalia mimi na umri wangu wote huu, bado sina mtoto. Na kama nikiwa na mtoto, basi ndio huyo anayekuja. Na kama nikiitwa baba, basi mama ni wewe. Unataka kutoa mimba ili iweje sasa? Hebu nipe heshima basi katika hii dunia. Kipenzi, niambie unataka nifanye nini? Niambie tufanye nini? Usiniambie utoe mimba na kuomba. Kama ulikuwa kutoa mimba, kwa nini sasa umeniambia kama una mimba yangu? Si bora ungeitoa tu. Eh? Sikia. Hebu niambie mpenzi, unataka nini?
Sina shida. Shida yangu mimi ni kutoa hii mimba. Utake usitake, mimi nitatoa hii mimba. Hata ukiondoka, mimba hii mimi nitatoa.
Jamani.
Nyota, mimi nakuomba tena na tena na tena. Nakuomba kwa moyo wangu wote. Nakuomba kwa roho ya huruma kabisa, nakuomba. Usijaribu kutoa hiyo mimba. Mimi niko tayari kufanya chochote. Nitume vile ambavyo unataka, niambie unataka tufanye nini, lakini nataka hii mimba hii mtoto aje azaliwe na mimi niwe baba. Nyota jamani, mbona mimi nakupenda? Maisha mke wangu achana nayo. Anyway, sikia. Nakuja sasa hivi. Dakika moja.
Karibu dada.
Dada? Dada kivipi? Mbona sijakuelewa?
Mimi ni mke mwenzako. Na mume wangu ananipenda sana. Tena sana. Na kwa taarifa yako, hapa nyumba hii imekuwa yangu.
Unasemaje wewe? Hivi
Ah, kahaba. Naona mwanamke kahaba na unaingia nyumbani kwako saizi. Kwa mbali nasikia harufu ya uzinzi. Tangia umetoka jana unarudi leo. Manake mimi nimekuwa mwanamke na wewe umekuwa mwanaume. Ha. Penzi la malafaiti tamu eh? Tamu sana. Ah, tamu kwa kweli. Limekunogea. Ah, alafu kumbe wewe na malafaiti mna hela eh? Manake naona umeenda saluni umesuka vizuri umependeza. Kama mwenzako. Alafu sasa maua hiyo eh?
Allah.
Vipi leo? Hauna love bite? Anyway, huyu ni mke mwenzio. Sawa. Utaishi naye hapa. Kwa hiyo utampokea kwa moyo mmoja, ishi naye kama unavyoishi na mimi. Sweetheart, twende ndani.
Nataka unibebe.
Nikubebe. Unadeka wewe?
Unajua mke wangu, hili sasa lishakuwa shuzi. Hili ni shuzi.
Hapa siondoki na sitegemei kuondoka. Labda utoke wewe.
Yaani hapa utaondoka. Utake usitake, kwenye hii nyumba utatoka. Labda mimi sio switi. Tena nakupa siku hizi mbili. Utatoka mwenyewe au nikuue kwa mikono yangu mwenyewe.
Yaani ukiniua mimi, unakuwa umeua mtoto aliyekuwa tumboni wa mume wako, tena mtoto pendwa.
Unasemaje wewe nguruwe?
Yes. Sweetie. Hapa alipo huyu ana mimba. Na maanisha kabeba ndoto za mchungaji wa baadaye.
Allah.
Ana mrithi wangu anatembea naye. Ndio maana nikaona sio vema kumwacha mbali, aje akae hapa na mimi kwa ajili ya kumpa ulinzi zaidi na kumfanya akatabasamu. Hilo ndio lengo langu. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa katika upendo. Na wewe naomba uonyeshe upendo. Sawa?
Sopa. Hivi unajisikia unachokiongea? Mimba? Tena unaongea kabisa unasema ana mimba yangu. Unapata wapi ujasiri wewe? Ina maana yote ulionifanyia umeona haitoshi, unaletea mwanamke na bado unasema ana mimba. Una nini mume wangu?
Nimepatwa na kiu ya muda mrefu kukaa na mke wako pasipokuwa na mtoto.
Allah.
Sawa. Nikaona hapana, siwezi kuishi hivyo. Nikatesti kidogo mitambo nje kanasa. Watu wenye matumbo yao mjini wanasubiria chakula tu ili washibe. Lakini huko hata ukila vipi kinapita tu. Kinapita tu. Mwenzio chapu imenasa. Huyo ndio mwanamke aliyekamilika. Wewe endelea kudanga tu na malafubaiti wako huyo. Atakutoa malafubaiti bako kwenye macho huyo. Lakini mimba hakuna. Sweetheart, twende ndo kapumzike.
Mke wangu, nimekuja na dawa hii. Hii inaitwa mwarobaini. Na hii sio utakuwa una malaria.
Asa mme wangu, mimi naumwa, bado nipeleke hospitali tukajua ni tatizo, unaenda kuniletea mavitu yasiyoeleweka.
Nisikilize mke wangu. Juzi tu hapa umetoka kuuma UTI. Nimetoa shilingi 20,000. Leo hii nikupe tena pesa uende hospitali. Kuona maanisha mimi nina hela za kuchezea, si ndio? Mimi nina hela za kuchezea? Sikiliza nikwambie kitu. Huu ni mwarobaini na unatibu magonjwa 40. Yawe malaria, iwe ugonjwa wa aina yoyote, hii ndo dawa yake. Sasa kuna mawili. Uchemshe au uache, hiyo ni wewe tu, lakini ndo dawa.
Shoga yangu, uliniambia kuna kitu unataka kuniambia, lakini nashangaa mpaka dakika hii umekaa tu kimya, na sio kawaida yako.
Batuli, ndoto zangu zote zimeharibika, zimekufa, nimepoteza kila kitu mimi switi.
Pole sana rafiki yangu.
Pole yako mimi haitonisaidia chochote. Sikia, nataka upite na yule mwanaume, namaanisha mume wangu Sopa. Mchukue yule mwanaume, mfanye awe wako, yaani jisikie huru kabisa. Hata siku ikitokea nimekufa, nikimuona yupo kwenye mikono yako, yaani nitajisikia amani. Lakini sio kwa kile kidudu mtu. Yaani kale kabinti kanajisikia, yaani kanajiona sijui ndo nani, yaani kubeba hiyo mimba anajiona kama kabeba dunia.
Allah.
Sijui unanielewa rafiki yangu. Yaani wewe fanya chochote unachojisikia.
Wewe hivi unachoongea unajisikia au umechanganyikiwa siku hizi?
Niko sawa kabisa. Yule binti mimi simpendi, yaani namchukia. Fanya kama nilivyokuambia.
Haya, nitajaribu lakini ila ni mtihani.
Hongera sana. Hisia zako hazijakudanganya hata kidogo. Una mimba.
Wow. Hey, Mwenyezi Mungu. Asante sana daktari. Na kama nitafanikiwa kujifungua salama, nataka mwanangu aje kusoma, asije kuwa kama mimi.
Ni jambo jema. Endelea kumwomba Mungu ili akusimamie kwenye jambo lako.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Hivi atanielewa kweli? Na hata kama akinielewa, Utanichukuliaje?
Na kupigia simu zangu hupokei. Na kutumia message haujibu. Kwa hiyo umefanikiwa ulichokuwa unakitaka.
Allah.
Kwa sasa unaona sifai, si ndio? Yaani unaona sina maana. Sina muhimu tena kwenye hili. Unatoka nje ya ahadi yetu. Labda ukumbuke kitu kimoja. Unachokifanya unaenda kupotea kwa sababu umchezo unaoucheza mimi ndiye stiringi. Sawa? Tumeelewana?
Naona tumemalizana.
Jesus! Jesus. Jesus.
Nikwambie kitu. Hii ni ahadi yetu ya kwanza. Vipi kuhusu ahadi yetu ya pili? Ofisini leo hakuna wagonjwa wengi. Kwa hiyo nina muda mrefu sana kuona wewe.
Sio kwa leo. Nitakupigia.
Mume wangu, hapa nimetoka hospitali na kwa majibu ya daktari ameniambia nina mimba. Kwa hiyo ni habari njema mume wangu. Kwa muda mrefu sana sasa hivi tunatarajia kuwa wazazi. Mume wangu, nisikilize basi. Nimekuletea habari njema hizi lakini na nataka una ushirikiano na mimi.
Nimekuelewa.
Nyota! Nyota!
Siku nyingine ukiniita, niite asari ya sopa. Sio nyota. Ananiambia.
Chukua walete mume wako kamhifadhie.
Na kwa nini nichukue mimi nikahifadhi?
Jamani, si walete mume wako, unahifadhi.
Kwani wewe ukihifadhi? Wewe si ndio bi mkubwa? Kahifadhi waleta mume wako.
Kwa hutaki.
Kwani dokta, mtu ukikosa nguvu za kiume unaweza kumpa mwanamke mimba?
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui unaelewa vizuri. Kumpa mwanamke ujauzito ni kitu kingine na kukosa nguvu za kiume ni kitu kingine kabisa. Isipokuwa wewe ndio una changamoto. Unaelewa vizuri Mr. Toshi? Wewe hauna nguvu za kiume na mbegu zako hazina uwezo wa kuzalisha. Sijui unanielewa hapo. Mr. Toshi, nadhani nilishakwambia muda mrefu sana. Ungeanza kufanya maarifa ya kutibia hiyo changamoto yako. Lakini sijui ni kitu gani ambacho kimekusibu. Unaingilia huku, unatokea huku. Au hauhitaji kuitwa baba wewe?
Mimi nilijua tu. Mimi nilijua. Mimi nilijua. Mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi nilijua tu. Hii session. Yule mwanamke mimi kaletea session. Na mimi tena kumwacha session. Mimi nilijua tu. Nitoe wapi mimi? Nitoe wapi mimi? Mimi nitoe wapi sasa? Mimi nitoe wapi? Na mimi nilijua tu. Mimi siwezi. Dokta, asante.
Naam mtumishi.
Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Naam.
Kiukweli mimi sina tatizo lolote kwenye mwili wangu. Bali na vitu nataka nivipunguze kwenye mwili wangu. Maana naona vimejaa sana.
Allah.
Na sina mtu mwingine yoyote wa kuvipunguza isipokuwa ni wewe mchungaji.
Sema kimeumana.
Acha basi mtumishi. Ulinipigia simu ukaniambia kwamba nyumba yako ina mauzauza, na mimi nikajiandaa kuja kukemea haya mauzauza. Sasa mbona unanigia hadithi nyingine kabisa?
Mchungaji, ukweli ni kwamba nyumba yangu haina mauzauza yoyote. Mapepo na mauzauza kwenye mwili wangu.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Lakini